Kwa majina naitwa Alphonse Elisha, ni mfanyabiashara wa nyama jiji la Mbeya.
Mfanyabiashara wa nyama katika jiji la Mbeya. Ehe, nyama sasa hivi hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara ni nzuri, lakini kutokana na majukumu ya wateja wengi sasa hivi, unajua wanasomesha watoto nini, hususan Januari inakuwaga ngumu kibiashara, lakini huwa tunaivumilia. Ndio.
Wewe unakata nyama kwa kutumia nini?
Hapa natumia panga na visu.
Na visu.
Ndio.
Na unakata kwenye nini?
Kwa kutumia gogo la kisasa.
Unaposema gogo la kisasa una maana gani na ni dude gani hilo?
Yaani niseme tu haya magogo yamepitishwa hata kiafya, hata na bodi ya nyama inapendekeza kila bucha itumie hili gogo, kwa sababu hili gogo ilipo vizuri kuliko yale ya miti. Maana yale ya miti unavyogonga nyama kuna ile miti miti inabaki mle. Sasa na uwezo ukajua ule mti ni mzuri kiafya au sio mzuri kiafya. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunatumia haya magogo ya kisasa zaidi.
Magogo ya kisasa zaidi.
Ndio.
Unadhani haya ni bora zaidi kiafya kama unavyosema?
Inavyosemekana hata bodi ya nyama ilivyoyapitisha, ina maana tayari wameshayachunguza yako vizuri kuliko yale mengine.
Gharama yake ikoje?
Gharama yake yanategemeana, yanatofautiana, yako tofauti. Kwa mfano hili ni 250,000 na yapo mpaka ya 300,000, yalipo la 180,000, lakini hili ni 250,000.
Wapo wafanyabiashara wa nyama ambao bado wanakatia kwenye magogo ya kawaida, unawashauri nini?
Na washauri wanunue magogo haya ya sasa hivi ni mazuri. Kwanza watu walikuwa wanahofia labda anawahi kuisha, kumbe sio hivyo, tofauti kabisa. Na hili ni zuri, hata mteja ukimkatia nyama haichafuki kama yale mengine. Yale mengine yanachafua sana nyama.
Kuna mabucha huwa wanakwenda nakuta nzi ni wengi sana, lakini kwako nzi si wengi kama mabucha mengine. Siri ya kuzuia nzi wasiingie ni zipi? Na je, kama nzi wakiingia kutakuwa na madhara gani?
Yaani kikawaida, kwanza kabisa bucha inatakiwa liwe safi muda wote. Ndio maana unaona sisi muda wote tunafuta, tunadeki, tunafanya usafi muda wote. Umenielewa? Na nzi pia wanavyokushauri kwamba usinunue nyama kwenye bucha ambalo halina nzi. Yaani pale unakuta labda bucha ni chafu, alafu mtu anashindwa kufanya usafi kwa muda mwafaka, anaamua kupulizia dawa kwa ajili ya kuzuia nini? Nzi. Na ndio maana sasa ukiingia pale unakuta mtu amepulizia dawa, nzi hawaingii. Unaona? Lakini ukiangalia hata mazingira ya bucha unakuta ni chafu na nzi hawamo. Kwa hiyo pale ndio unakuta unakuwa na wasiwasi, mbona nzi hamna, lakini bucha hairidhishi, haina usafi wote. Lakini ukiwa msafi na unaweza ukadhibiti vizuri tu. Kuna baadhi ya sabuni unaweza ukadekia zikazuia kuingia nzi, au usitumie madawa yale ya kupulizia, sio mazuri. Ndio.
Kitendo cha kupanga nyama nje ya bucha, yani nimeona kuna baadhi ya maeneo wanaweka nyama nje ya bucha.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini?
Yaani wanaweka nje ya bucha, sijaelewa.
Kwa mfano kama hapa unakuta pale nje kaweka pale nyama juu pale.
Inaning'inia kwa nje.
Yes.
Yaani ile ni mtu tu anataka labda yeye atangaze biashara, yani nyama ionekane, lakini pia kitaalamu haitakiwi. Nyama inatakiwa iwe ndani kwa sababu hiki ni chakula bana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunaweka hii milango ya kioo kwa sababu bucha inatakiwa iwe na mlango wa kioo. Ina maana kwamba hata mteja akiwa anapita pale anaona ile ni nyama. Umenielewa? Sio lazima eti ukatundike nyama hapo nje, nzi anakuja anakaa pale anatua, au mtu mwingine anaweza akaja akaanza kushikashika anageuza, haitakiwi.
Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara ambao wanatumia magogo ya kizamani kukatia nyama, yani magogo ya miti, na wale ambao wanatundika nyama nje ya bucha kama ulivyosema?
Ndio.
Karibu.
Wito wangu ni kwamba kikawaida mtu anayetundika nyama nje ya bucha huyo anaenda tofauti na ni makosa pia kitaratibu. Unanielewa? Hata TFDA wakimkuta ametundika nyama nje ya bucha, huyo hata hatua anaweza akachukuliwa. Umenielewa? Na pia magogo haya ni mazuri kwa sababu gani? Haya hayachafui nyama. Umenielewa? Kuna yale magogo mengine ambayo ni haya ya kawaida haya ya miti haya. Yale yanachafua nyama, na ndio maana unaweza ukamuuzia mteja akaenda kuchambua ile miti anatoa kwenye nyama na kutina ng'ang'ania kwenye nyama nini. Lakini hii mimi nikikupimia hata sasa hivi nyama hapa unaondoka nayo iko safi kabisa. Wewe unaenda unaiandaa, unapika, unakula chakula umelizika.